Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru kwa dhati kabisa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika leo ameandika historia nyingine ndani ya taifa letu baada ya miaka kadhaa kuasisiwa ama kuwekwa kwa azimio la makao makuu ya nchi yetu kuhamia hapa Dodoma. Kama ambavyo tumesikia kwamba Oktoba mwaka 1973 ilitangazwa rasmi kuhamia kwa makao makuu hapa Dodoma. Kutokea Oktoba 73 hadi kufikia leo, awamu zilizopita, kila awamu walichukua sehemu ambayo ya utekelezaji wa azimio hilo ama utekelezaji wa maamuzi hayo. Lakini katika awamu hii ya sita ya ndugu Samia Suluhu Hassan, kasi ya utekelezaji wa maamuzi haya yamekuwa ni makubwa sana. Mfahamu kwamba yale yalikuwa ni maamuzi ya halmashauri kuu ya tano wakati ule na yakarithiwa na CCM, na leo hii yanasimama kwenye kuwa maamuzi ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 59 kifungu H tumeeleza namna ambavyo katika kipindi cha miaka mitano 2025 tutaimarisha, lakini na kuhakikisha kwamba wazo la makao makuu ya serikali kuhamia Dodoma yanasimamiwa na yanatekelezwa na hatimaye liweze kusimama. Kwenye hili Rais Samia amefanya vizuri sana. Tukiangalia kwenye uendelezaji wa mji wa serikali Dodoma, wote tumeona awamu ya tano imefanya vizuri, imetoa karibia bilioni 39 kwenye uendelezaji wa mji, lakini awamu ya sita imekoleza na imechochea. Rais Samia Suluhu Hassan tayari ameshaidhinisha bilioni 300 kwa ajili ya uendelezaji wa mji wa serikali. Hiyo yote ni kuonyesha namna ambavyo azimio lile ama namna ambavyo maamuzi ya Chama cha Mapinduzi yanavyotekelezwa. Kwenye hilo niseme tu kwamba tulikotoka ni kuzuri, tulipo ni pazuri zaidi, lakini mwelekeo wetu ni kuwa imara zaidi, na kwa kasi tunayokwenda nayo tuna imani kubwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha uongozi Tanzania itapiga hatua kubwa za kimaendeleo. Mmemsikia kwenye hotuba yake amesisitiza kwamba miradi hii yote ya kimkakati lazima iwaguse Watanzania. Hiyo ni kuonyesha kwamba Rais Samia anatekeleza miradi ya kimkakati, lakini wakati huo huo yuko imara na yuko makini kwenye kusimamia ustawishaji maisha ya Watanzania. Ni wazi kwamba kuimarika ujenzi huu wa miradi ya kimkakati ni kufunguka fursa za kiuchumi kwa Watanzania. Ni imani yetu kwamba Watanzania watatumia vyema fursa hizi ambazo zinatolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Kongole kwa Rais Samia Suluhu Hassan.